Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa qudwatana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, fausikum ibadallah wa nafsi almudhniba bitaqwa Allahi azza wa jalla, fa innaha wasiyatu Allahi fil awwalin wal akhirin. Yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim, walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah wa in takfuru fa inna lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard wa kana Allahu ghaniyan hamida. Wa'lamu ibadallah anna fi taqwa sa'adata al-ibad wa nasra al-mu'minin fi hadhihi al-hayati ad-dunya wa yawma yaqumu al-ashhad, wal fawz al-kabir liyawm al-ma'ad. Fasma'u ila qawli Allahi subhanahu wa ta'ala wa huwa yaqul: ya ayyuhalladhina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqana wa yukaffir ankum sayyi'atikum wa yaghfir lakum wallahu dhul fadlil azim. Sadaqa Allahu al-azim. Watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi cha Allah na kipenzi chetu, shafii wetu, mtume wetu Bwana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyotukutanisha hapa katika nyumba yake hii tukufu katika siku hii adhim, yaum aljumua, katika saa hili adhima, saat aljumua, tunamwomba ya Rabbi kwa ukarimu wake na rehma zake akatukutanishe pamoja na kipenzi chake na mtume wake Bwana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika pepo yake al-Firdaus al-A'la. Allahumma amin. Tunamwomba ya Rabbi awasameh wazee wetu waliotangulia mbele za haki, ajalie makaburi yao huko yalipo yawe ni raudhatan min riyadhil janna, wala yasiwe mashimo katika mashimo ya moto. Tunamwomba ya Rabbi walio wagonjwa miongoni mwetu na walio na dhiki miongoni mwetu maspitalini na majumbani, ya Rabbi awaondolee magonjwa yao, awarejeshe katika hali zao za uzima, na ajalie mitihani aliyowapa ni kafaratan lidhunubihim, ni msamaha kwa madhambi yao na kuinuliwa kwa daraja zao. Watukufu wa Islam, kama ilivyoada ya khutba yoyote ambayo kwamba hutolewa, kwanza huanza kukumbushwa Waislamu, kujikumbusha mimi mwenyewe na kuwakumbusheni na nyie juu ya suala la kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, taqwa Allah. Kani katika kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo kunapatikana saadatal ibad, furaha kwa hawa waja ambao kwamba wanaishi katika ulimwengu huu. Na katika kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo vile vile kutapatikana ushindi kwa waumini katika siku ambayo kwamba tutakwenda kusimama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tukiwa kila mmoja yuko peke yake, wa kulluhum atihi yawmal qiyamati farda. Na katika kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndimo kuna ndani yake alfauz, kufaulu na kuingia katika ridwani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie miongoni mwa ambao kwamba watakaofaulu na kuingia katika ridwani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma amin. Watukufu wa Islam, min ni'ami Llahi Subhanahu wa Ta'ala Katika neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zilizo nyingi ambazo kwamba zimetuzunguka sisi binadamu, kukaa kwako hapa muda huu msikitini katika muda huu na saa hili tukufu ukaweza kunisikiliza kile ambacho kwamba nakizungumza ni miongoni mwa neema kubwa ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa, na neema nyingine mbalimbali ambazo kwamba huwezi ukadhibiti wewe binadamu ukasema hizi ndio neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na miongoni mwa neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wa alaihi wa karamihi, na karamu zake, anja'ala lilmuslimin, kuwajalia Waislamu wana sha'air yuadhimunaha, wana alama za dini ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziweka, ambazo kupitia alama hizo Waislamu wanazitukuza. Katika dini yetu ya Kiislamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea alama za dini yake, akaweka baadhi ya mambo na akataka katika mambo hayo sisi Waislamu tuyatukuze mambo hayo. Ala sabili almithal, kwa njia ya mfano, lal hasr, sio kwa njia ya kudhibiti alama zote za dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa alama hizo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema katika Suratul Baqara, inna safa wal marwata min sha'airillah, hakika ya mlima wa Safa na mlima wa Marwa min sha'airillah, katika alama za dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile katika alama ya dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizoziweka sisi Waislamu akataka tuziadhimishe. Fashaira, alama maana yake nini? Ma ash'arahu Allah, ni zile ambazo kwamba Mwenyezi Mungu ameziweka. Faja'ala lahu makanatan wa maqama, akajaalia zina sehemu katika nyoyo za waumini. Fakana ma'laman min ma'alimi din, ikawa vile vitu alivyoviweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni alama katika alama za dini. Alama hizo kama vile Safa wal Marwa. Muislamu akienda katika haji anakutana na viwanja vya Arafat, kiwanja cha Arafat, ile ni alama ya dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukienda zako katika Muzdalifa unakutana na sha'airullah, alama ya dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa miongoni mwa alama ya dini ambayo kwamba tuko nayo katika kila muda na katika kila wakati ni hizi nyumba za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambazo ameziweka katika ardhi yake, almasajid, misikiti. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajaalia kwamba kuitukuza na kutukuza zile alama za dini yake, kuanzia zile ambazo kwamba tumezitaja mwanzo mpaka kufika hapa msikiti, ni miongoni mwa alama ya dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hizi zote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaka wewe binadamu Muislamu uzitukuze, bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakukataza kuto kuzitukuza na kudhidhereu. Akasema mwenyewe katika Suratul Maida, ya ayyuhalladhina amanu la tuhillu sha'air Allah, enyi ambao kwamba mmeamini, msidhidharau na kuzifanyia mambo mabaya zile alama za dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajaalia kwamba kutukuza hizi alama za dini yake ni alama kwamba binadamu una ucha Mungu katika moyo wako. Ukijiona kwamba wewe unaitukuza misikiti ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukiingia unaingia nayo kwa adabu. Ukiingia unaanza kuswali rakaataini, hufanyi nyumba ya Mwenyezi Mungu kama vile ilivyokuwa nyumba nyingine yote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejaalia ni alama ya ucha Mungu. Akasema mwenyewe kwenye Qur'anul Karim, dhalika wa man yu'adhim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub, yoyote ambaye kwamba atakayeadhimisha sha'airi za Mwenyezi Mungu, zile alama za dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi ujue mtu huyo ana alama ya ucha Mungu katika moyo wake. Na aks, kinyume chake, kutokuadhimisha alama za dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, napo pia ni alama ya kutokuwa na ucha Mungu katika moyo wako.
Na hizi alama za dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'anul Karim zimeitwa majina mbalimbali. Sehemu nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaziita hurumatillah, mambo makubwa na matukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sehemu nyingine akaziita sha'airullah. Na katika alama ambayo kwamba tuko nayo na natakiwa Waislamu tuijue katika zama hizi ambazo kwamba twazipitia, na kila mmoja ni shahidi kwa yoyote ambaye kwamba anaishi katika ulimwengu huu kwa haya ambayo kwamba yanaendelea katika ardhi hii. Miongoni mwa sha'airullah, alama ya Mwenyezi Mungu ya dini yake katika ardhi hii ni Masjid al-Aqsa, ula al-qiblataini, qibla cha mwanzo wa Waislamu, wa thalithul masjidaini sharifaini, na msikiti wa tatu katika ile misikiti miwili mitukufu, watatu wake ni Masjid al-Aqsa. Wa masra sayyidi thaqalaini, na ni sehemu ambayo kwamba mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiyo amefanyiwa safari yake ya kutoka ardhini kupelekwa katika mawanja ya juu. Al-Masjid al-Aqsa uko wapi? Masjid al-Aqsa uko katika nchi ya Falastini. Ile nayo ni alama miongoni mwa alama ya dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu ametutaka tuitukuze alama ile. Bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kutuelekeza sisi Waislamu, kutufanya huu msikiti tuuingize kwenye moyo wetu na tuupende, akauweka sawa kwenye Qur'anul Karimu pamoja na msikiti wake Al-Masjidil Haram ambao uko Makkah al-Mukarram. Akasema mwanzo wa Suratul Isra, Subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min al-masjidil harami ila al-masjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa as-sami'ul basir. Anayestahiki sifa za ukamilifu ni Mwenyezi Mungu peke yake, ambaye kwamba amemtoa mja wake asra bi'abdihi lailan, usiku mmoja, min almasjidil haram, kumtoa katika Masjidil Haram ambayo ni sha'airullah, ni alama ya dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akampeleka ila almasjidil Aqsa, nao ni alama nyingine ya dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Mwenyezi Mungu akasema msikiti wenyewe barakna haulahu, tumebariki vile ambavyo kwamba vimeuzunguka msikiti ule. Sasa ikiwa vile ambavyo kwamba vimeuzunguka msikiti ule vimebarikiwa, je, msikiti wenyewe uko katika hali gani? Mimbabi aula, katika mlango uliokuwa bora zaidi, kwamba una baraka zaidi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutaka tuitukuze misikiti hii yote miwili, na hakuna kwenye Qur'anul Karim misikiti ambayo kwamba imetajwa kwa majina yake kama ilivyotajwa hii misikiti miwili, Al-Masjidil Haram ambao uko Makkah al-Mukarrama na Al-Masjidil Aqsa ambao uko Palestina. Sasa Muislamu anaweza akadhania katika akili yake kwamba mahaba yake, mapenzi yake yanatakiwa yawepo katika Masjidil Haram na katika Masjidi Nabawi, msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasahau kwamba Al-Masjidil Aqsa nao pia ni alama ya dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mgongo huu. Bali wanawachuoni wanasema iliposhuka aya hii ya Qur'an, subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa, palikuwa pale Makkah al-Mukarrama hapakuwa na msikiti wowote, kulikuwepo tu ile al-Kaaba, na ilikuwa hauitwi msikiti, unaitwa al-Bait al-Haram. Na kule al-Aqsa hakukuwa pia na jambo kubwa, mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nyumba zote hizi mbili akaziita al-Masjid, ikaitwa Kaaba al-Masjid, na hapakukuwa na msikiti. Ni dalala ya kuonesha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analolitaka yeye ndio litalokuwa. Na mtume wetu Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameitukuza misikiti yote hii mitatu. Ameutukuza msikiti wake, akautukuza msikiti wa Al-Aqsa na akautukuza Al-Masjid Al-Haram. Ikaja katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuelekeza, la tushaddu rihalu illa ila thalathati masajid, Mtu asije akafunga safari yake kwenda kutukuza jambo lolote, isipokuwa kama anataka kwenda kutukuza jambo aende akatukuze katika misikiti hii mitatu: Almasjidi Alharam, msikiti ambao kwamba uko Makkah al-Mukarrama mtukufu, wa masjidi hadha, na msikiti wangu huu ambao Almasjidi Nabawi uko Madinati al-Munawwara, wal Masjidi al-Aqsa, na msikiti wa Aqsa. Na wanaochuoni wakasema msikiti wa Aqsa kwa ishara ya Qur'anul Karim umetajwa kwamba ni msikiti ulio mbali zaidi, na vile vile ukatajwa Masjidil Haram, ikafidisha kwamba hapa katikati baina ya hii aya kuna msikiti mwingine wa katikati ambao kwamba ni Almasjidi Nabawi, japo kwamba hakuna nasun sarih, nasi iliyokuwa wazi kama msikiti wa Mtume umetajwa kwenye Qur'anul Karim, lakini wakasema dhikr, kutajwa kwa Almasjidi Al-Aqsa kwamba uko mbali, ikaonesha kwamba kuna msikiti mwingine hauko mbali, uko baina ya Masjidil Haram na Almasjidil Aqsa, uko katikati, ambao ni Almasjidi Nabawi. Na hii yote ni kuonesha Qur'anul Karim la tanqadhi ajaibuhu, maajabu yake hayaishi. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama vile alivyotukuza Almasjidil Aqsa kwa kusema kwamba mtu asikusudie kwenda sehemu yoyote kuitukuza zaidi ya hii misikiti mitatu, akatufundisha vile vile katika hadithi ambayo kwamba inatusimulia jinsi alivyopelekwa al-Isra akapelekwa Mi'raj. Anasema nilivyofika Masjid al-Aqsa, dakhaltu, nikaingia, ana wa Jibril, mimi pamoja na Jibril, fasalla kullu minna rak'ataini, kisha tukaswali kila mmoja wetu, mimi na Jibril, tulipoingia tukaswali rakaa mbili. Hii ni kuonesha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatufundisha kuzitukuza zile alama za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala za dini yake alizoziweka katika ardhi hii. Na masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walilifahamu jambo hilo la kulitukuza alama za dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukija katika historia wa khalifa wa pili wa Kiislamu Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu, khalifa huyu ambaye kwamba anapigiwa kila mifano ya kheri, faman yubari, nani ambaye kwamba anaweza kushindana kwa Aba Hafsin wa siratahu, kwa sira ya Aba Hafs, au man yuhawili lilfaruqi tashbiha, au ambaye anataka kujifananisha na Faruq katika sira yake. Ni wachache katika ulimwengu tuliokuwa nao wanaoweza kufika hata chembe aliyofika Saidina Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu. Sasa sahaba huyu twapigiwa mfano wa sira yake, jinsi ya kuzitukuza zile alama ya dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakati wa utawala wake ndio kipindi ambacho kwamba ilifunguliwa Bait al-Maqdis, Al-Quds ndio ilikwenda kufunguliwa. Ilikuwa chini ya mikono ya Manasara, Wakristo wasiokuwa Waislamu ndio walikuwa ambao wameitawala Bait al-Maqdis wakati ule, mwaka wa 15 Hijria. Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu akapelekewa habari na Abu Ubaida kwamba tayari sisi tumewazingira watu wa hapa na tuko tayari kuufungua huu msikiti, kufungua hii nchi, lakini hawa watu wa nchi hii au watu wa ardhi hii wamegoma kutusalimisha sisi miftah, funguo, kwa mtu yoyote isipokuwa kwako wewe peke yako. Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu akamuita Uthman bin Affan, akamshauri katika hili jambo ambalo kwamba limekuja kwamba watu wa kule Falastini, watu wa Sham wamegoma kusalimisha funguo kwa majeshi ya Kiislamu isipokuwa aende yeye. Uthman bin Affan akamshauri akamwambia, mimi sioni haja yako ya wewe kwenda kule ukenda kupokea funguo na kufungua hiyo ardhi. Akamshaurisha Ali karramallahu wajha, akamwambia, waonaje kuhusiana na hili jambo ambalo kwamba amelituma Aba Ubaida, kwamba mimi nitoke hapa niende zangu mpaka Bait al-Maqdis Palestine, nikatasallam nikazipokee funguo nifungue mji ule. Ali akamshauri akamwambia aende akazipokee zile funguo, Ili hali isije ikawa nzito kwa Waislamu wenyewe na kwa wale waliozungukwa. Na kipindi kile cha utawala wa Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu, zilikuwa tayari zimefunguliwa nchi mbalimbali, ardhi mbalimbali, lakini hakuinua mguu wake kwenda kufungua sehemu yoyote, ardhi yoyote. Lakini ilipokuja Al-Masjid Al-Aqsa, ilipokuja Bait Al-Maqdis, kwa sababu ndani yake kuna sha'airullah, kuna alama ya dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa akhadha Umaru, akachukua Umar raa ya Ali bin Abi Talib, akachukua rai ya Ali bin Abi Talib karramallahu wajhahu, akatoka kwenda kupokea zile funguo za msikiti ule, za ardhi ile. Na safari yake ya kutoka, kuna ibra nyingi za Muislamu kuzizingatia. Akamchukua kijana wake ambaye kwamba ndio alikuwa akimtumikia katika safari ile, akamwambia safari yetu hii tutaigawanya katika sehemu tatu. Yeye akiwa kama amiri wa waumini, lakini anamwambia mfanyakazi wake, undhur ila tawadhu, angalieni tawadhu aliyokuwa nao khalifat almu'minin. Safari tutaigawanya katika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza utapanda wewe, na sehemu ya pili nitapanda mimi, na sehemu ya tatu tutampa uhuru mnyama atembee peke yake. Wa huwa khalifatul muslimin, na yeye ni khalifa wa Uislamu. Akaonekana akaigawa kweli safari yake namna ile. Anaingia Baitul Maqdis, wanamfata masahaba wenzie wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanamwambia vipi, mbona mambo unaendesha hivi? Vipi ghulamu wako, kijana wako awe juu ya mnyama na wewe ndio khalifa uko chini? Amwambia, lau angelisema mwingine maneno haya ingekuwa maukifu yangu ni mingine leo, lakini kwa kuwa umeyasema wewe, basi mimi siwezi kusema chochote, lakini nakwambia nahnu ummatun a'azzana Allahu bilislam, sisi ni umma ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa utukufu kwa huu Uislamu tuliokuwa nao. Fa in ibtaghaina, ikiwa tutatafuta utukufu nje ya huu Uislamu, tukaanza kuwapenda ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukataza tusiwapende, tukaanza kuwafanyia mahaba na kuwafanyia walaya na kuwafanyia mambo mazuri na kuona kwamba wao ndio ushindi uko kwao kwa kuwa walivyo navyo, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuhadharisha nalo jambo hilo kwenye Qur'anul Karim kwa kutuletea kaumu nyingine ambayo kwamba itakempenda yeye na itakeona utukufu wote uko kwa Mwenyezi Mungu. Hii sira ya kuona kwamba ushindi uko kwa watu wenye vifaa tangu wakati na wakati ilikuwepo kwenye vichwa vya wengi. Mwenyezi Mungu anaisimulia tukio hili la watu kuona kwamba wenye vifaa na waliokuwa na vifaru na waliokuwa na maendeleo ndio watakaoshinda. Analisimulia, anasema fatara alladhina fi qulubihim maradun yusari'una fihim, utawaona wale ambao kwamba kwenye vifua vyao kuna matatizo, wanaenda mbio, wanaokumbatia wale ambao kwamba wamekatazwa wasikumbatie, huku wanasema yakuluna nakhsha an tusibana daira, twaogopa sisi mambo yasije yakabadilika, kubadilika kwamba vile tunavyodhania wasije Waislamu wakashindwa. Wakishindwa Waislamu wale wenye nguvu watatukandamiza sisi. Tuanza kuwapelekea mapenzi wakati Mwenyezi Mungu ametukataza, ametuambia mapenzi yetu yote yawe kwake na mapenzi yetu yote yawe katika Uislamu. Na tukitafuta mapenzi nje ya Uislamu na utukufu nje ya Uislamu, litalolukuta sisi ni kuangamizwa na kupelekwa katika hali ya udhalili hii ambayo kwamba tuko nayo sasa hivi. Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu anakanyaga matope, kijana wake ikiwa yuko juu kapanda kwenye mnyama, na nguo yake imejaa aina mbalimbali ya viraka. Anasalimishiwa miftaha, anapewa miftaha ya kufungua Baitul Maqdis. Hakwenda kufungua ardhi yoyote zaidi ya kufungua ardhi hii. Kwa sababu gani? Ni kutukuza miongoni mwa alama za dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dhalika wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub. Ikhwata al-iman, watukufu wa Islam, tutambueni kwamba Lazima tujue kwamba nusra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iko karibu, wala haiko mbali. Ala inna nasra Allahi qarib. Alladhi, ambacho kwamba chatupasa sisi tukifanye sisi Waislamu ni kuhakikisha kwamba twayaingiza haya mapenzi na kuwafundisha watoto wetu wadogo kila ambacho kwamba twaona hichi ni alama ya dini yetu, kuanza kuwaelekeza wakiheshimu na wakifuate na wakitukuze na wakione ni kitu kikubwa kwa wao, wala wasije wakakidharau. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam imekuja katika hadithi iliyokuwa sahihi, hadithi ya Abi Huraira, kwamba alioneshwa amali za umma wake, alifunguliwa hivi akaoneshwa mbele yake. Miongoni mwa amali ambazo kwamba alizoziona, ambazo ni twaweza tukaona ni ndogo katika macho yetu, katika fikra zetu, jambo dogo, lakini kaliona liko ndani ya masawi makosa ya umma wake, ni mtu kuweka uchafu katika nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kaoneshwa kwamba uchafu unawekwa na mtu katika nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni katika amali ambazo kwamba zadharauliwa kwa watu, lakini kazikuta katika sahaif, katika nyaraka ya Muislamu ya matendo yake. Na akakuta vile vile katika amali zilizokuwa ndogo ambazo zinadharaulika katika macho yetu, akazikuta katika sahifa ya Muislamu, ni mtu kuondoa maudhi katika njia ambayo kwamba Waislamu au watu wanapita katika njia ile. Yote ni kuonesha nini? Kuonesha waman yu'adhim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub. Isitutie unyonge na udhaifu hali tuliyokuwa nayo kwa haya matokeo ambayo kwamba tuwapita nayo sasa hivi, kuuliwa ndugu zetu, kwa sababu ukiyaona yale matukio ya kuuliwa ndugu zetu katika ile sha'air, katika sehemu ambazo Mwenyezi Mungu ameitukuza, yadhubu alqalbi min kamadin in kana fil qalbi iman, moyo unayayuka ikiwa katika moyo wa mtu kuna imani, unapata kuyayuka. Lakini huenda haya mambo yakawa kama tunavyoyaona ni shari kwetu sisi, tukaona kwamba yanatuletea majanga na matatizo. Hii dhaika iliyoshuka ili tatizo, mambo yalivyozidi kuwa mazito, yatapozidi kuwa mazito, asubuhi inakaribia. Dhaqat falamma stahkamat halaqatuha furijat wa kuntu adhunnuha la tufaraj. Ilivyokuwa yale mambo yamekuwa mazito, mtu anadhania hayawezi kufunguka, Mwenyezi Mungu pale pale ndio analeta ushindi wake, analeta nasri yake. Ni kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sio kinadharia, kimaandiko, bali kumwamini Mwenyezi Mungu kiitikadi. Leo twawapeni bishara Waislamu, kumekuwa na ikbali ya hali ya juu kwa wasiokuwa Waislamu kununua misahafu. Wanataka kujua yaliyokuwemo ndani ya misahafu ni kitu gani. Mbona hawa watu waliokuwa katika kijimji kijidogo tu kile cha Gaza wameweza kustahimilia mikiki na matatizo mbalimbali, mabomu yote yale ambayo kwamba wameshukiwa. Anatoka mtoto, inanyesha mvua ndogo tu, anamshukuru Mwenyezi Mungu kumshushia neema ya mvua, anasahau masaibu yote ambayo kwamba alikuwa nao kabla ayyam. Nini kilichowafanya vile? Alwalaya, kuwa na mapenzi na Mwenyezi Mungu, wa nusra ya dini yake, na kuwachukia wale wote ambao kwamba wanamchukia Mwenyezi Mungu na kuichukia dini yake. Haya ndio ambao kwamba twataka tuyaweke katika vifua wa Waislamu. Watukufu wa Waislamu, tuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe nyoyo za kutukuza alama za dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na atupe nyoyo za kuweza kuwachukia maadui wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na atupe utukufu wa kuona utukufu uko ndani ya Uislamu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.